Vas ke rap. Hey, hey. Kamvua kamenyesha. Ona. Alafu leo ni siku ya takataka. Biotone. Biotone kama machakula machakula hivi rahisi imebaki kwa nyumba, marondo, unachukua yote, unaweka pamoja, unaingiza kwa hizi mikebe. Hizi mikebe zinaitwanga Biotone. Biotone. So they go and recycle hizi mafood. Ni food mingi but unaweka kwa karatasi, unaona? Unafungua hivi, unaona? Umeweka kwa gazeti. Sina kuanga hivyo. Huku ndio Ulaya. Alafu kuna kuanga na kama Monday every week wanabebanga hizi mavitu. Kuna mabiotone, kuna sijui house mule, kuna sijui Gelbe Sack. Kama German lazima uta understand tu. Because Germans they take recycling very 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 seriously. Hey, hey, mambo Ulaya. So leo nataka tu kuwazungusha kiasi. Sasa ni saa 8 ndio wase wanatoka job. Kama ule mama pale, ule mwanaume anaingia kwa gari, ni mtu mmoja mmoja tu huko. Huko hakwangi watu wengi eti wametoka job. Mostly hufanyanga from 8 to 5. So ukiingia train na 5 p.m. inakuanga imejaa. Kwanza kutoka Stuttgart mpaka huku kwetu kwa Ushago. Hey, inakuanga imejaa sana. Unapatanga hata huwezi pata space. Juu watu wamesimama, wengine wamekaa. Sasa hii inakuanga poa kama hauna ticket, you just go inside, unasimama. Juu watu wamefinyana, wewe mse kuangalia ticket, si rahisi waangalie ati anaangalia angalia sijui oh, mmefanya nini, oh, hauna ticket. Ni ngumu sana, but in the like 5 a.m., 6 kufika hapo saa 2, wanakuanga wengi. Niliwaambia Germany ni kuzuri. Mnaweza come Germany, mjaribu life ya huko. Iko poa sana. Like kama una like bus fare. Like in Kenya, kama hauna bus fare hauna. Kama hauna huwezi sema ati oh, naweza risk mpaka tao, nitoke Rongai mpaka town bila kulipa fare. But huku Germany you can risk, but sikwangi poa, but kama una do like umekam the first month hauna do, umetoka Kenya umesota and then umepata job, unataka kuanza hiyo job ndio upate kamshahara ka kwanza, ujipange pange, utaki kusumbua host ati hey, nunulie ticket. But siku hizi kuna ni cheap ticket €49. So kukosa kulipa ticket ni wewe tu mwenyewe kujitakia, but vitu ni cheap, ticket ni cheap. Hiyo €49 inakupeleka everywhere within the German city, eh? Mnaelewa? Nawaambia in Germany kuna ticket ya €49 inaweza kupeleka, like in Kenya kukuwe na ticket ya 5000, yani monthly unakatwa 5000 and then unaweza enda Mombasa, uende Nakuru, uende Kisumu bila kunini kuitishwa fare, like na, but na train na bus sometime, bus na train unaweza connect, but si ile express. Kama hiyo €49 haikubaliki kwa ICE, mnaelewa? ICE is the fastest train huku Germany. So hiyo €49 haikubaliki kwa nini, kwa inaitwaje, kwa ICE, but inakubalika kwa hutu train tudogo tudogo hutu, but iko very slow. Like kutoka hapa mpaka Frankfurt ni 2 hours ama 1 hour plus, but if you're using the €49 you'll use like 7 hours because unatoka hapo unafika mahali una connect, unasimama, unangoja train for like 2 hours. So ndio ubaya hiyo ndio ubaya hiyo ticket. Hiyo ticket ni poa, ni cheap kama uko just within, you just go round round round, unaelewa? You go round round within Stuttgart any place, hauhitaji kuconnect mbio mbio, hiyo iko poa, it's more cheaper. But kama una connect, hey, my friend, utateseka. Kwanza na hii ni mvua, bwana mvua, maji imejaa everywhere kwa barabara. So nilikuwa naambia it's always good to have a ticket because bila ticket, hey, and then when you are like wakikushika bila ticket and then upatiwe fine, ikuangi poa vile because hizo fine mingi zinakuwa kwa record, oh, ulishikwa bila ticket nini na nini, so ikuangi mzuri. Like you better be ready, huh, to use your own money. Like wazungu wanga very ni ile wanga very uitwangaje genuine. Like utapata mlami amefika kwa stage amenunua ticket yake, hata kama anafika pale. But mimi manze nimerisk last month yote nikienda job, nimerisk asubuhi na jioni because it's just one step, like kutoka hii stage mpaka ingine pale hapo hapo down. Sasa unaona kulipa €3 10 cents unaona ni mingi, so you just enter and then unalenga. Sikia tu kelele. Karibu Germany, Red Cross.
Wacha niingie hapa kiasi. Sasa ndio hiyo maisha huku Ulaya. Ukitaka baiskeli ndio hii. Kama una ticket, you can get the ticket for bicycle. You come here, you pick one. Mtu analipianga hapa Regional Stuttgart. And then inaenda mbio mbio. So hii ndio maisha huku. Mkuje Germany. Germany ni kuzuri. Nawaambianga msikiangi. Maisha Ulaya. I don't know what happened. Kama niende hivi nikiwapigia story, acha tuende hivi. Na leo mvua imenyesha. Hey. Uzuri Germany inakaukanga haraka, unacheki. Tunakaribia summer. When ikaribia summer mambo kuanga shwari. Mambo shwari. So nakujanga hivi. Hii banki imemeza kadi yangu. Sijui what really happened. So leo hakuna kitu ya maana nawaambia. Kuwapiga tu story tukitembea. Naingia job. Hey, I'm tired. Already nimechoka. Naingia afternoon shift. With Germany you can work with shift. Mchana unafanya vitu zako. Then jioni unajivinjari, ukijivinjari, ukienda hapa na pale. Unacheki. Alafu niambia kuna watu wanakuanga very introvert. Hawa hawapendangi story mingi. Kazi ni job, home. Mtu kama huyo muogope sana. Mtu kama huyo wako very dangerous. They have mastered the art of being alone and then ukuja hapo unamsumbua ati oh nakupenda nini na nini. Hey, unamnyamazianga siku mbili asha kublock. Eh? Anakuuliza hutaki kuongea na mimi? Namwambia ya mimi sitaki kuongea na wewe. Anakublock. Pop. So usicheze na hawa watu. Being an introvert ikuangi mzuri vile. Watu watembee tembee wajuane, mingle, toka nje kidogo, enda disco, cheza kidogo, vaa miniskirt yako, kunywa kabia kako, vitu kama hizo. Hiyo kukaa vigumu ati oh, Wakenya ni wabaya, sitaki kumingle na wao, hey, ni mbaya. Ukiwa na shida, hao Wakenya bado utawahitaji tu because ndio watu wetu. Alafu hii kitu ni ya kutupa manguo hapa. Ile mtumbo kujanga Kenya inakuanga hivi. So unakuja unaekelea hapa juu, ndio unavuta hii. Wap. Mzigo unaingia. Unapelekwa Kenya. So tupatane baadaye. Bye bye.